Ndiyo mama.
Mungu ni mwema.
Ndiyo. Yes.
Roho ya mauti inakuonyesha upande mmoja wa shilingi, upande mwingine haikufungulii. Kwa hiyo wewe siku zote ni mhitaji tu na kumlaumu Mungu. Kuna watu Mungu anasikia maombi yao, mwaya yangu hayasikilizwi. Mungu anataka ajibu maombi uliyoomba wewe.
Ndiyo mama.
Imani yako inaongezeka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina, glory.
Hii roho si roho ya kucheka nayo, hii ni roho ya kupambana nayo.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ni roho ya kuishughulikia. Haleluya.
Amina.
Yeremia sura yake ni ya 21 na mstari wa 7. Biblia inasema, na baada ya hayo asema Bwana, nitamtia Sedekia mfalme wa Yuda na watumishi wake na watu wote waliosalia ndani ya mji huu baada ya tauni ile na upanga na njaa katika mkono wa Nebukadreza mfalme wa Babeli, na katika mikono ya adui zao na katika mikono ya watu wale waliowatafuta roho zao, naye atawaua kwa ukali wa upanga, hatawaachilia wala hatawahurumia wala hatawarehemu. Nawe waambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti. Yeye atakayekaa katika mji huu atakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, bali yeye atakayetoka na kujitia pamoja na Wakaldayo wanaowahusuru, yeye ataishi na maisha yake yatakuwa nyara kwake. Maana nimeweka uso wangu juu ya mji huu ili nikuletee mabaya wala nisikuletee mema, asema Bwana. Utaitwa kwa mikono wa mfalme wa Babeli, naye atakutekeleza. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.
Bwana anaweka njia ya uzima na njia ya mauti. Chaguo ni lako. Chagua uzima, utaishi.
Yes.
Chagua mauti, utakufa. Ndoa itakufa, biashara itakufa,
Yes.
huduma itakufa, maono yatakufa,
Ndiyo.
kibali kitakufa,
Ndiyo mama.
neema itaondolewa. Lakini ukichagua uzima unaishi, biashara yako itaishi, ndoa yako itaishi, watoto wako wataishi, kibali chako kitarudi.
Yes.
Nikushauri mchana wa leo,
Ndiyo mama.
chagua uzima ukaishi.
Yes.
Chagua uzima ukaishi, mtu wa Mungu.
Amina mama.
Hakuna jambo jipya chini ya jua.
Yes.
Chagua uzima. Nakupa ushauri wa bure. Chagua uzima ukaishi. Chagua kuwa mtu mwema, mtu wa maombi, mtu wa kiroho.
Ndiyo.
Haleluya.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina, glory.
Najua ni uchaguzi tu. Mimi naamua kuishi mwilini au kuishi rohoni. Mungu sio pepo. Pepo inakuvaa tu, unapenda upende inakuvaa, lakini Mungu na utaratibu. Anakuambia tazama, nasimama mlangoni nabisha. Kama mtu atasikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia. Yesu ni mstaarabu.
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina, glory.